Ni asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa, mpenzi mtazamaji, unaungana nami katika kipindi chako pendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile chote kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tutapepesa macho kwenye habari za ndani pamoja na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa kudokeza tu, siku ya jana Singida Big Stars walikuwa wanafanya sherehe zao za kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2022 2023. Yani ilikuwa ni Singida Big Day ambapo msanii Harmonize alikwenda kuperform katika mechi hiyo, lakini pia kulikuwa na surprise mbalimbali za kuwatambulisha wachezaji. Kubwa zaidi kilichowashangaza wengi ni kutambulishwa kwa nyota wa zamani wa Simba Sports Club Meddie Kagere pamoja na Pascal Serge Wawa, bila kusahau wa Brazili wale watatu ambao wanakipiga hivi sasa katika klabu ya Singida Big Stars. Dar es Salaam Young Africans wafanya surprise kubwa usiku wa jana, usiku wa kuamkia leo. Mpenzi mtazamaji, je, ni surprise gani ambao walifanya Dar es Salaam Young Africans? Tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa kurasa za magazeti. Simba Sports Club wanaendelea na usajili baada ya kumtambulisha Okwa jana, rasmi wamemtambulisha kocha wa magorikipa, lakini unaambiwa bado striker mmoja ambaye watamtambulisha muda wowote. Na bila kupoteza muda tuanze kuchakata zile habari zilizoandikwa katika kurasa mbalimbali, na moja kwa moja tuanze na gazeti la Raia Mwema. Gazeti la Raia Mwema lina habari nyingi, lakini habari kubwa zaidi inasema kuwa Simba ya Zolan kufuru kifaa kingine kushuka leo, kikosi cha rejea mjini Dar. Habari inapatikana ukurasa wa 19. Wakati habari nyingine ikisema kuwa Kagere Wawa waibukia Singida Big Stars, ni nyota waliokipiga kwa mafanikio makubwa kunako klabu ya Simba Sports Club. Tukimwongelea Serge Pascal Wawa, ni nyota ambaye amefanya makubwa kiujumla katika ligi kuu ya Tanzania Bara. Amefanya makubwa akiwa na Azam FC, kafanya makubwa vile vile akiwa na Simba Sports Club. Hivi sasa ameibukia Singida Big Stars na jana ameweza kucheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Zanaco, mchezo wa kirafiki ambapo mchezo uliweza kutamatika kwa goli 1-0, goli likiwa kwa kimiani na Deusi Kaseke ambaye alikipiga pia katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini habari nyingine inasema kuwa Simba Sports Club Yanga wamejua thamani zao. Na habari nyingine zinapatikana gazeti la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga upande wa michezo lasema kuwa Majaliwa, serikali itaendelea kuhamasisha michezo mashuleni. Nabi ampeleka Jim Morrison kwa ajili ya kuwavaa Waganda. Hii ni mechi ya kirafiki yani katika kilele cha wiki ya wananchi ambapo Dar es Salaam Young Africans watakwenda kucheza na mabingwa wa ligi ya Uganda Vipers United. Mchezo utachezwa siku ya tarehe 6 mwezi Agosti 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo unasema kuwa Majaliwa asifu ubora wa ligi, wakati habari nyingine ikisema kuwa St George kunogesha Simba Day. Hii ni timu ambayo itakuja kucheza na timu ya Simba Sports Club katika siku ya Simba Day ambapo itakuwa ni tarehe 8 Agosti mwaka 2022. Makocha wafurahia ratiba ya ligi kuu. Na gazeti la Jamvi la Habari upande wa michezo unasema kuwa Simba yarejea kibabe da, wapewa ruhusa siku moja kisha kurejea kambini. Maneno ya afisa meneja wa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally aliweza kuthibitisha kuwa kikosi kimeshaingia nchini na pia wachezaji wamepewa mapumziko ya siku moja na hatimaye leo kuingia tena kambini. Lakini habari picha ikionyesha wachezaji wa Simba Sports Club wakiwasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere baada ya kutoka kwenye maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League 2022 2023 ambapo kambi yao waliweka nchini Misri na wamecheza michezo kadhaa ya kirafiki ambapo katika michezo hiyo kuna baadhi wameweza kushinda lakini wamepoteza mchezo mmoja na kudraw mchezo mmoja. Kati ya habari nyingine ikisema Kagere yupo sana ligi kuu, hatua Singida Big Stars. Hii ilikuwa ni surprise ya jana ambapo Antonio Nugaz aliweza kumtambulisha vyema kabisa Meddie Kagere kwa mashabiki na wapenzi wa soka wa mkoa wa Singida. Na gazeti la Nipashe upande wa michezo wanasema kuwa Simba Sports Club yarejea yaileta St George, Nabi awatuliza Yanga.
Afunguka bado hajasaini mkataba mpya huku akiendelea kupokea ofa kutoka nchi mbalimbali. Lakini ukomo wa habari hii umeweza kutimia usiku wa leo ambapo kocha wa Dar es Salaam Young Africans Nasri bin Nabi ameweza kuongeza mkataba mpya na timu yake hiyo ya Jangwani, Dar es Salaam Young Africans, mkataba ambao utamkalisha Jangwani mpaka 2024. Gazeti la Majira habari kubwa inasema kuwa Simba kutambulisha nyota wengine wapya baada ya kumtambulisha Nelson Okwa kutoka nchini Nigeria. Unaambiwa Simba Sports Club bado itawatambulisha nyota wengine, na kwa tetesi tu inasemekana huenda Manzoki akabakia nchini baada ya kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mandonga amtaka Dullah Mbabe. Na gazeti la Mwanaspoti habari kubwa inasema kuwa kwa Yanga hii kazi mnayo, Mayele Aziz Ki wapewa mbinu nzito, Manzoki Vipers mapema, Okwa mtafurahi, kikosi cha rudi da mastaa wote kambini.